Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambapo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwe na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika channel yetu kabisa Rich Sport. Ila kama ni mlako kabisa ngele Rich Sport, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili isiende kupita taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele ilikuwa hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusechi au kuzitafuta mara kwingine, ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikufikia. Bwana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa nadhani mnafahamu ubora wa timu ambayo imezaliwa mwaka 1935, ni mabingwa mara 28. Of course imezidi kutambulika sana barani Afrika, huko Afrika inaongozwa na chama cha mpira, nazungumzia CAF. Patrick Motsepe anazidi kuikonka na kushikilia moja kwa moja. Lakini pia kwa hapa Tanzania TFF inaongozwa na rais, namzungumzia Wallace Karia, na kwa upande wa Yanga inaongozwa na rais, namzungumzia Engineer Earth. Upande wa Instagram anapenda kujiita Kaamil underscore 88. Kumbuka hata msimu uliopita NBC of course walichukua Yanga, mambo ni makubwa kweli kweli, hata mchezo mmoja hakuweza kupoteza, walihakikisha kwamba wanapambana kipasavyo. Hii ni mara baada ya kocha mkuu, kocha Nabi, kocha UEFA kuhakikisha kwamba vikosi vyote vinaweka kuwa sawa kabisa katika hatua ya hapa na pale, katika kuwanoa kiupasavyo, kiakili na kiubunifu wa hali ya juu. Hata katika hatua ya kwanza wamefanikiwa kuingia katika klabu bingwa barani Afrika mwaka huu 2022. Mara mwisho kabisa ukiachana mwaka huu ilikuwa ni mwaka 1998 ambapo ilizaliwa Zalan FC. Ndio ndivyo ambavyo wakukutana na watoto wao tuseme katika hatua hapa na pale katika klabu bingwa barani Afrika mwaka huu 2022. Mambo ni makubwa kweli kweli, na mwanzo kukutana katika mwaka huu 2022 ni katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ambapo ilianza Zalan FC dhidi ya Yanga katika uwanja huo wa Benjamin William Mkapa. Hii ni mara baada ya CAF kuzungumza na uongozi wa Tanzania katika swala zima la TFF la kukubaliana kwamba uwanja wa kwa Mkapa wachezee Zalan, kutumia kama uwanja wao wa nyumbani. Of course Yanga wakatumia uwanja wao kama wa ugenini. So Zalan ilikuwa nyumbani kwa hatua ya kwanza hiyo, lakini pia hatua ya pili Yanga ndivyo ambavyo ilikwenda kukonka ulimwengu katika hatua ya kwamba ilishika hatamu ya kuwa uwanja wao wa nyumbani. Katika hatua ya kwanza Yanga ilikuwa na goli 4 ambapo ilikuwa Zalan FC dhidi ya Yanga katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ikiwa na goli 4 huku Zalan FC ikiwa na goli 0. Marudiano Yanga ikiwa na goli 5 huku Zalan FC ikiwa na goli 0, ambapo ilikuwa ni Yanga, ilikuwa Zalan dhidi ya Yanga, ambapo Yanga dhidi ya Zalan. Mambo ni makubwa kwa kweli, jumla ikawa na magoli 9 katika hatua ya kwanza na hatua ya marudiano magoli 9, na hat-trick ya kwake namzungumzia Fiston Kalala Mayele amezidi sana kujizorau maarufu mkubwa katika hatua ya hapa na pale. Hata uchapakazi of course umekuwa mkubwa sana weredi katika swala zima la hapa Tanzania. Ukizungumzia nchi ambayo imetoa vipaji vingi vya masuala mazima ya mpira, hata kocha Ibenge ametokea huko kwa wana wa Kongo. Lakini pia hapa namzungumzia Fiston Kalala Mayele, naye ametokea huko Kongo. Of course Kongo imetoa vipaji vingi, hata FIFA imejaribu kukanyaga by the way. Of course vipaji vingi vya mpira vipo mitaa ya Kongo. Mambo ni makubwa kwa kweli, ndivyo ambavyo hapa namzungumzia Fei Toto Faisali ameshakwisha kuchukua tuzo yake mchezaji bora wa mwezi wa 9 mwaka huu 2022. Of course FIFA ashakwisha kumkabidhi zawadi yake kwa kama mchezaji bora na akiwa anawashinda kina Philip. Of course ni mtoto mdogo sana, lakini pia mambo yake ni makubwa kweli kweli. Mzanzibari huyu hapa. Sasa tukiachana propaganda za hapa na pale, kumbuka kocha Nabi ameshakwisha kupigwa chini bwana. Mna habari hiyo? Hakikisha kwamba kabla sijakupa habari hiyo, na msemaji wa klabu nzima Yanga hapa namzungumzia Haji Sunday Manara ametia neno lake. Ni zito kweli kweli, akitia yeye basi kuna jambo. Hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtue Hata mchipuko mwambie right now Screen Protector yupo on air kwa ajili ya kukujuza ile ambalo limehappen this summer. Wanapenda kuniita Richard Sanga. Sasa tuende kazi. Sasa kocha Nabi, kocha mkuu, ameshakosha kupigwa chini katika klabu nzima ya Yanga. Sio kwamba kapigwa chini moja kwa moja, amerudishwa mapumzikoni kwa sababu ya shida hapa na pale. Kumbuka mchezo wa Yanga dhidi ya Alhilal katika uwanja wa Benjamin William Mkapa alitoka 1-1 na swali limezua gumzo katika mitandao ya kijamii, huku Yanga kwa na goli moja na Alhilal kwa na goli moja katika uwanja wa nyumbani. Yanga na goli 1-1, so hiyo ni uwanja wa nyumbani. Uwanja wa marudiano katika hatua hapa na pale katika uwanja wa Alhilal itafanyika tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2022 chini ya kocha wao katika upande wa Hilal, namzungumzia kocha Ibenge, lakini pia kwa upande wa Yanga ataiongoza kocha Kenzo Mburundi. Hapa mambo ni makubwa kweli kweli, huku kocha Nabi amepumzishwa kwa muda na uchunguzi uendelee, huku vikosi vipo kibao kibao sana kuhakikisha kwamba wanakabiliana vipasavyo katika klabu bingwa barani Afrika ambapo inaongozwa na rais wa CAF. Hapa namzungumzia Patrick Motsepe. Hizo ni propaganda za hapa na pale. Twende katika upande wa msemaji wa klabu nzima ya Yanga, msemaji wa mabingwa mara 28. Hapa namzungumzia Haji Sunday Manara. Hata baba yake alikuwa ni mchezaji huko kwa wana wa Yanga. Hapa namzungumzia Sunday Manara ambaye jina lake utani wanamuita Computer, yeye mwanae wanamuita Bugatti. Bugatti amezungumza vitu ambavyo vimezua gumzo sana na mitandao ya kijamii. Wakati zamani alikuwa anapenda kumpa shout sana. Namzungumzia kocha UEFA, namzungumzia kocha Nabi, kocha mwenye upeo mkubwa katika swala zima la mpira. Kwa mtazamo wangu na maana yuko right by the way, kwa sababu watu wanavyoanoa kama akina Mayele wametambulika sana na kuambia ni moja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri ya Afrika. Sasa ni swala aliongea na mzungumzia rais wa CAF Patrick Motsepe, amezidi sana kumsifia sana katika hatua ya hapa na pale, moja kati ya rais bilionea katika dunia ya sasa. Mambo ni makubwa kweli kweli. Sasa bana, msemaji wa klabu nzima ya Yanga amezungumza vitu ambavyo vimezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Kaa kwa chonjo, kaa makini kabisa. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kukujuza ile ambalo imehappen this time around. Bana, msemaji wa klabu nzima ya Yanga amesema kocha Nabi ni mzembe kweli kweli. Mwana katuma tu ka message yako ni kafupi kweli kweli, lakini pia kina maana ndani yake. Sasa kwa mujibu wake amesema kocha Nabi ni mzembe kweli kweli. Hii ni mara baada ya kocha Nabi vijana wake kutoa moja moja, maana yeye ndio mwalimu na mwalimu ipasavyo lazima adhibiwe na viongozi wa juu, uongozi wa juu ambapo anaongozwa na Engineer Hersi, lakini pia na CEO wake namzungumza Chief Executive Officer Andrew, huku mambo yanazidi ku happen this time around. Hivyo msemaji wa klabu nzima ya Yanga amesema kwamba kocha Nabi ni mzembe kweli kweli. Sasa wewe kama shabiki yangu ndani ya Rich Sport una mtazamo gani katika swala hili aliloongea msemaji wa klabu nzima ya Yanga? Je, kocha Nabi ni sahihi zaidi, ni sahihi kusema kwamba ni mzembe au uzembe wa wanafunzi wake, ikiwemo katika hatua hapa na pale katika swala zima la wachezaji wa Yanga? Mimi naitwa Screen Protector, na check comment yako chini. Ungependa kuniita Richard Sanga, utakuwa umetisha zaidi, utakuwa mjanja kila siku. Subscribe kwa wingi, share, comment, utakuwa mjanja kila siku. Tutakupa habari ambazo ni kweli takribani 100%. Usiniache, once again niite tu jina moja, Screen.